Unaitwa nani?
Jina langu ni Sultani Sefu Litondobile.
Unaishi wapi?
Afande, mimi naishi Kitoli, kata Iboma.
Kata ya Ibuma.
Iboma, kata Iboma.
Unaweza kuniambia au kunitajia majina ya vibaka wenzio ambao mnashirikiana katika vitendo vya uhalifu?
Kusema kweli mimi sio kibaka na wala sina tabia ya wizi. Afya yangu mimi hainipasi kabisa nifanye jambo kama hilo. Lakini afande, siku ile wanavyonikuta na vile vitu, kikweli afande, mimi nilikuwa kwenye kujitetea, na kama nilivyoeleza, mimi nilichomwa kisu.
Vipi tena?
Ameniibia.
Unawafahamu?
Ah ah.
Wewe vipi, mbona kama hivyo?
Fresh mwanangu, vipi sura unaikumbuka?
Sikumbuki bro.
Sikia boy, nakukumbuka mwanzo mwisho. Wewe ndio uliochukua lile pochi na simu, nimekuona pale ulikuwa unahesabu pale, si ndio? Sasa sikia, rudisha mali za watu.
Sasa sikiliza ndugu yangu, nikwambie. Acha kufuatilia maisha ya watu, nitakuharibu, nitakupoteza. Nitakuharibu.
Wewe mbona usinitishe, wewe unaweza kuniharibu mimi wewe?
Acha kunifuatilia, nitakuharibu.
Nadhani naita makuzi.
Wewe vidonda kwangu tatu, nitishi na kisu chako. Wewe nishamiki kisu. Choma kama unaweza.
Wewe mwanangu unajiamini nini wewe?
Choma kama unaweza. Choma, wala nitisha, rudisha mali za watu. Choma.
Afande, na matumaini kesi ishai kufika hapa kwa sababu wazazi wale mtoto walishai kutoa taarifa polisi.
Sawa, subiri kidogo. Sawa. Ngoja nitafanya mawasiliano na mwenzangu. Sawa?
Sawa afande.
Okay, nyanyuka. Hodi afande.
Karibu afande.
Jambo afande.
Jambo afande. Karibu afande.
Bwana shukrani.
He? Afande Kinazi siku hizi unalogwa?
Ndugu yangu, ni bora ningelogwa kuliko yaliyonikuta huko.
Yapi?
Siko yule mtoto ambaye mliomkamata mkamleta kituoni pale.
Yule wa mapanga na mashoka?
Huyo huyo.
Yule lazima anyoe.
Utanyolewa wewe sasa. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Kama tumepishana na gari la mshahara. Yule dogo nimemuoji. Nikamuoji. Mwisho wa siku nikasema ngoja nikachukue faili ndani. Hii nakuja kufunua mwanangu. Na cheki yale maelezo ambayo yaliyoandikwa mle na yeye alivyoniambia mle mle. Hajakosea hata moja. Na inasemekana kwamba ile kesi ni ya muda mrefu imeletwa pale. Na anayesimamia ni Afande Mpate.
Ina maana unataka kuniambia faili lake linasimamiwa na Afande Mpate?
Ya.
Aya. Hapo kuna hatihati ya mtuhumiwa kuachiwa hiyo. Da. Da, hapa nishavurugwa.
Hapa tumeshafeli. Sio dalili ya kufeli, tumeshafeli kabisa.
Kumbe ningejua ishu kama zile tunazimaliza juu kwa juu.
Mimi nashangaa sijui ulifeli wapi. Ungenipigia hata simu mwanangu.
Hapa ndo nishavurugwa kabisa kwa sababu tayari katika lile shamba langu kule nimeshaweka watu walime kwa kutegemea mazingira hayo. Na pia gari langu nimepeleka gereji, sijui naenda kuligomboa vipi. Kwa sababu hapa mfuko wangu uko mweupe.
Baba, ndio maana nikakwambia tumepishana na gari la mshahara. Hakuna cha 700,000 wala milioni 1.
Habari za kazi jamani.
Salama afande.
Safi.
Sasa nimewaiteni hapa, kuna kesi moja ambayo ilikuja hapa na tulikuwa katika upelelezi, ndio ambayo nilikutuma. Na hiyo ndio ambayo yule kijana ambaye nilimleta. Sasa kesi yake katika upelelezi nafikiri tushapata majibu. Na majibu yake sasa nikaona ni vizuri niwaiteni ili niweze kutoa majibu mbele yenu. Huyu kijana ni kijana ambaye alipata na tatizo. Na hili tatizo ni kwamba alitoa msaada. Kuna binti ambaye alipata na tatizo, kuna vibaka ambao walimvamia na kumpola vitu vyake vya thamani. Lakini katika kutoa msaada, yule kijana ambaye alifanya lile tukio ikabidi amchome kisu yule kijana ambaye ipo humu ndani. Yule kijana kutokana na hasira zake alizokuwa nazo
Ndio.
akawa anataka kulipiza kisasi kwa yule kijana kwenda kumfuatilia. Lakini vile vile kesi mama yule binti mimi aliniita nyumbani kwake, nikaenda, akanielezea hali halisi ya tukio la mtoto wake. Kwa hiyo nilivyojaribu kupata maelezo kutoka kwa yule kijana na upelelezi ulioletea wewe, tumepata majibu kwamba yule kijana hana makosa yoyote.
Ndio afande.
Lakini kuhusu hata utaratibu wa mazingira kidogo. Si unajua mkuu, tumefanya kazi mzito.
Labda niwaambie kitu kimoja tu. Hiyo mnaizungumza nyie sasa, hiyo inaitwa rushwa. Na rushwa serikali yetu nafikiri mnajua kwamba ni adui wa haki, haitakiwi.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Kikubwa ambacho ni kizuri zaidi, subirieni, mtapata mshahara wenu wa kazi mlioifanya, na nilikuwa naomba ukanitie.
Sawa.
Ningependa kukuambia kitu kimoja. Wewe bado ni kijana mdogo sana, unahitaji ufanye kazi ambazo zitaletea taifa maendeleo.
Sawa sawa afande.
Na serikali imetengeneza jeshi la polisi, ni kitengo maalum kwa ajili ya kulinda usalama wa raia na mali zake. Kwa maana hiyo, haruhusiwi mwananchi yeyote kuchukua maamuzi ambayo jeshi la polisi anatakiwa yeye afanye. Kwa mfano, uamuzi ambao unataka kufanya wewe kupambana na yule kijana ilikuwa ni kinyume cha sheria, ni kosa. Ukifanyiwa tukio kama lile, moja kwa moja inatakiwa taarifa yako ifike kwenye jeshi la polisi. Jeshi la polisi ndio litakaotoa maamuzi ya kulishughulikia hilo tatizo. Na ndio maana mafande wangu walivyokukamata moja kwa moja walikuhusisha kwenye suala la uhalifu. Unanielewa kijana?
Nimekuelewa afande.
Sisi kesi yako tumeifuta. Kuanzia sasa upo huru.